Funzi si kama walivyokuambia.
Eh? Aisha, Aisha, kwani bado unalia?
Uhuru wa chuo kikuu.
Nimechoka Flo. Honestly, nimechoka.
Nini mbaya tena? Bado unafikiria hayo maneno?
Nilimpenda for real.
Wah, lakini usijali. Not everyone is meant to stay in our life forever.
Walai nachukia wanaume.
Unachukia wanaume ama unachukia drama zao? Lakini itabidi uache kufocus na mapenzi. Saizi tulia, relax na ufocus na masomo. Kila kitu itakuwa sawa.
Labda Rebecca.
Lakini mbona alinifanyia hivi? Usijali.
Comrades Life. Ooh, uhuru wa chuo kikuu. Maisha ya campus ni puzzle, si mchezo. Kutoka main gate mpaka library basement ni safari ya uwezo. Lecturer anachapa lecture, but mind yangu iko mbali. Budget ya chapati dondo na dreams za kwa wataalam ziko sambamba na hali. Karada press ni fujo, but discipline ni laser. Four pointer ni target, siwezi biashara ya blazer bila kuacha sawa grades. Comrade ni bond ya damu si ya maji. Tunashi group discussion na njaa, but akili ni fire si maji. Comrades life, we don't stop.
Leo tuna discuss tu, sio imeshinda nini?
Na nyinyi mbona hamwezi kukaa bila kutaja jina huyu msichana?
Kwa sababu alikuongea ama
Family life nimekubali yai, siamini kinai. Ah, alhamdulillahi kaona mbali misio yake angeniua walai.
Hey, msee, umefaulu?
Walai hii shule haina huruma. Walai sijafaulu msee. Yaani lazima tu ukuwe na zero balance ndio register exam.
Sasa Rabana anatoka pesa hivi.
Yaani nakwambia situation imekuwa hard msee.
Kama wananidai 80K sasa.
Hata mimi nadaiwa karibu 70. Sasa sina hata matumaini ya kuregister hiyo mtihani.
Kama hutaki tusome road, sasa tutafanya.
Hii imekuwa tu worse sasa. Hata mimi nimekuwa tu stressed tu kabisa.
Na ukiangalia situation ya home saa hii,
Yaani hata hakuna kitu. Hata wazazi sijui hadi wanaangalia. Hata mzazi hakuna mahali penye atatoa wapi saa hiyo 70,000. Angalia kama wewe 82. 82 atatoa wapi?
Na nimeongea na mzee anasema saa hii ni safara tu.
Aisha, honestly nilikuwa nataka kukuuliza unaweza try like umsamee Michelle.
Mimi msamee Michelle, mtu mwenye hata hahitaji msamaha.
Just calm down. Michelle, I think ni ako na ego, but ako na ile roho ya kuomba msamaha.
So kama tu unaweza try your best.
Siwezi because it's too late.
Too late. Mbona?
Juu mimi tayari nisha move on.
Na Daki.
Daki pia naye sitaki mambo yake.
Huwezi kuwa serious. Like you guys mmetoka far. Huwezi tu amua haraka hivi.
Ni hivyo tu vile nakuambia. Hatuwezi rudiana mimi na Daki.
Lakini saa mbona mkosane juu ya mwanaume? By the way, ukiniuliza, lakini ndo ako na makosa, but kwa saa hii tusiangalie hiyo yote. Like just try as much as you can. Like usameane na Michelle. Like settle your differences kabisa.
Hapo itashindikana. Sasa mimi siamini mtu tena.
Lakini mimi na Baraka tuko sawa. And I thank God for that. Maybe ana drama hizi mingi mingi.
Enyewe mnakaa mko close sana.
Sawa.
Vizuri. Lucky you.
Lakini usijali, hata wewe pamoja utapata mpenzi mzuri, mtu atakuelewa, mtakaa kwa amani. Unajua relationship peaceful inakupesa.
Majambo.
Wapi?
Hey, rada, nimeona mkitoka huku mmefaulu kuregister exam.
Wapi?
Mbona?
Mzee, situation ni mbaya. Situation ni mbaya kabisa. Yaani lazima ukuwe na zero balance ndio ufanye nini? Ndio register.
Sasa itakuwa aje mwana?
Ama nyinyi mwingie mjaribu mwenyewe.
Imagine umeng'ang'ana, umesoma. Umesoma yote alafu ukose kufanya mtihani. Unaona inauma sana.
Walai inauma, inauma. Alafu sasa kitu mbaya ni ile mzazi amekazana, amekupea chakula, amekulipia rent, ndio yeye amelipa school fees kidogo na bado wanakataa ni zero balance.
Unajua hata ungekubali tu wanafunzi walipe school fees, sasa exam peke yake. Kwamba school fees hata waongee basi na wanafunzi wakuwa wamelipa zote.
Wamesema wanataka zero balance.
Zero balance. Sasa bana, hata hapo hivyo mimi sina hopes.
Hata sina cha kuongea.
Ai,
Afadhali nyinyi yenye inasoma 83 yangu hata nilisia kusoma.
Mimi bana iko 100 rand.
Mimi sina la kuongea hata.
100.
ni labda watakusikiza, enda tu jaribu.
Alafu unapata tio mtu anasema mtoto wangu ako campus sijui nini.
Wacha tuende tujaribu.
Yeye enda jaribu.
Nyinyi jaribuni, mtatuambia hata huko.
Tutakuta.
Si tuko tu hapa.
Mtatupata hapo.
Sawa.
Acha jamaa jaribu pia waone kama watafaulu.
Bana, lakini
Ngoja nyamaze kulia, wenda chozi langu halina maana.
Aisha,
Kinachofanya shindwa ongea, sauti haitoki imekauka, wala
nitaongea na wewe kidogo.
Sema.
ungenihurumia.
Okay.
Nauliza wai tulikutana, zile
Daki anaumia sana juu yako.
Sasa hiyo ndio umenisimamisha ukuje kuongelea mambo yake.
ahadi zako mapema zimefutika.
Hapana. Ila ningeomba kumsamehe Daki.
Ulinichiti nikasamea, nikiamini ipo siku tabadilika,
Tafadhali.
Mmepangana?
siku za kwenda uko vile vile.
Hatujapangana chochote. Ila tu ningeomba umfikirie.
Usaliti nilikufumania
Sababu anakupenda sana.
Hiyo nayo haiwezekani maana mimi nishamfuta kwa akili yangu.
paka chumbani, kilichofanya shindwe kukuacha, niamini wanaume ndo wale wale, nami binadamu,
Lakini usimfanyie hivyo. Sababu kijana anakupenda sana.
Unajua pia nitaanza kukuchukia kwa sababu yake.
iko siku nitabadilika,
Kwa nini umchukie? Nimekukosea?
Kwa sababu unaanza kuingilia mambo yake.
nikibadilika nitaamua kwenda,
Hapana. Si ati naingilia, sababu anakupenda sana. Ndio maana nakuomba uweze kumsamehe.
sitorudi nilikotoka,
Siwezi kumsamehe.
nikikwacha nitaiona ya kwangu mwana
Sababu hata Biblia inasema msamehe mwenzako. Tafadhali msamehe.
Endelea kukaa na mambo yako ya Biblia. Mimi
hauioni thamani yangu, ngoja nikwache ukakutane na mwenzangu. Si hauioni thamani yangu, ngoja nikwache ukakutane na mwenzangu.
Kwani kipi Daki amekosea kijana?
sasa.
Ukiangalia plot yetu kila mtu ashaenda nyumbani.
Hai, plot yenu mko wangapi?
Karibu 15.
Hai.
Umefaulu.
Ukiangalia mimi sijafaulu. Hata sina amani kwa roho yangu. Yaani nasikia tu sina nguvu.
Sikia ati kunisaidia, wanataka nipeleke sister
Acheni tu mimi niishie.
Sawa, tutapatana.
Hiyo ndio kunisaidia. Sasa ndio amejaribu kunisaidia nipeleke sister. Wewe jaribu kuimagine hapo.
60K sasa unatoa wapi?
60K bana. Story ni sitaki kusikia.
Hata unaweza fanya give up na kusoma.
Labda sasa tupeleke hata kitu ingine.
Lakini wewe ni kama umefurahi na hiyo story.
Wewe kwanza bana, nyinyi watu wengine wa ajabu.
Jamani kama
Hii siku mlikuwa mnanichomea wadau.
Ai, na nini inaendelea by the way?
Na sasa unajua Aisha ni demu ya dadi.
Ni best.
Eh, Aisha ni demu wa Daki.
Usijifanye hujui ni kitu unajua.
Mimi sijui, mimi sijui. Kwanza nilisikia kwa kifununu tu. Na huyu Daki sana anakuanga na demu fulani.
Si ndo Aisha?
Niaje?
Poa.
Amishe. Ngoja.
Kijana kujituma.
Tena unakuwa na umamaji.
Lakini si ndio
Mishe, kwa hakika huwa umenifurahisha tu. Huwa nafurahi. Yaani nikikuona tu nafurahi, natamani tu kuwe mpenzi wangu. Unaweza nikubali?
Hapana.
Sasa mbona? Na mimi sasa imagine mimi nimekupenda, si unaona? Mimi nimekupenda, nimejitolea kukupenda. Si unaona? Mimi si kama unajua labda unaweza dhania mimi ni kama wanaume wengine, hapana. Mimi niko mimi, diver, mimi ndio nimekupenda na niko najua nitakungoja na nitakupenda tu hivyo. Siwezi kuplay. Mbona dhania mimi ni kama wanaume wengine wenye wanaplay watu.
Hivyo ndo huwa mnaongea tu. Alafu mwisho
Hapana, Michelle, mimi nipe tu nafasi. Nipe tu nafasi bana. Mimi nakupenda wallahi. Michelle, unajua mtu huwa anakataa mtu na sababu na huwa tena mtu anakubali mtu na sababu. Sasa mimi nimekubali kama diver nikupende na niko na sababu ya kukupenda. Tutakaa na wewe, tutafurahi, tutakaa pamoja. Tukoe wapenzi, si unaona?
Diver, mimi nilikuja shule kusoma, sikuja na mambo ya mapenzi.
Haukuja
Mapenzi? Huku kuja?
Nilikuja kusoma.
Hmm?
Kusoma.
Sasa mbona ulipigana juzi na Aisha?
Maisha ya wanafunzi si kama walivyokuambia. Uhuru wa chuo kikuu, uhuru wa chuo kikuu, ndoto wa chuo kikuu, ndoto zinageuka kuwa mapambano, kila tabasamu lina maumivu nyuma.
Karibu.
Nacheka kwa nje.
Dada.
Eh, vipi bwana?
Wapo.
Hmm?
Bana, hii hapana bana.
Mkoje bwana?
Hiyo ni salamu ya miaka wa.
Unasema aje?
Niko fresh bana.
Eh.
Ni kupambana pambana tu hapa na ni kupanga panga ma business kibao.
Hmm?
Hey,
Sasa mnafanya twende shule, twende twende.
Ah, shule.
Uko ready?
Mko ready?
Bana. Sahii naye bana sidhani.
Eh,
Niko na ma business bana kibao man.
sasa ndio sisi tumekupitia tuende shule alafu tena unatuambia mambo na business.
Bana sahii naye maybe nita catch up later basi.
Ona,
Ushaanza hii mambo yako.
Sio mambo
Nini nafanya tusiende?
unajua bana,
bana, nikianza kukupangia bana, sahii kuna biashara fulani, kuna msee nilifaa kupatana na yeye leo, kuna masimu alifaa nipatie, unaona.
ona Daki,
Kuna ka betting tips zingine nimetuma mahali na ngojea do bana. Na ngojea do kwanza alafu ndio niingie chuo.
Kijana tusome kwanza bana, tusome hii vitu itakuja baadaye.
Daki siku hizi una avoid classes bana.
Si eti na avoid bana, nita catch up to later, msijali.
Mabaidha bana, tangu tuambie sio zako naisha, mnaendeleaje?
Aisha bana, Aisha tangu tukorofishane bana. Ai, sahii hata nikimpigia simu bana, hashiki, hatuongei bana. Yaani mambo ni mengi bana, hadi sahii hata nimeshindwa, yaani sahii hatuko sawa vile.
Lakini unaona bro Daki, inafaa uangalie huyu jamaa mwenye anaitwa Samu.
Sawa?
Samu anaweza kugongea.
We.
Aisha. Aisha.
Stop.
Aisha. Aisha. Aisha.
Comrades life, not what they told you. Uhuru wa chuo kikuu. Uhuru wa chuo kikuu. Ndoto zinageuka kuwa mapambano. Kila tabasamu lina maumivu nyuma yake. Comrades life.